Dakta mtazamaji, uhali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoungana nasi ndani ya KTN News. Karibu kwenye taarifa hizi za jukwaa la KTN. Ni kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari na vile vile pia niingie katika mazungumzo kuhusiana na baadhi ya masuala yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari leo, nikiwa nitaangazia swala kuu ambalo linawaathiri Wakenya wengi humu nchini, ikiwa ni swala la mgomo unaoendelea wa madaktari ambao umeingia juma moja hii leo, ikiwa umeingia siku ya 7. Nitakuwa nahusisha washikadau katika sekta hiyo ya afya na hususan kutoka muungano wa KMPDU ambao ni muungano wa madaktari humu nchini, kupata kujua tu ni yapi ambayo yanaendelea katika mazungumzo hayo. Kumbuka vile vile mahakama hii leo imepeana agizo la kuanza rasmi kwa mazungumzo kuanzia hapo kesho, itakayofanyika katika ukumbi wa KICC kama nitakuwa sijakosea, itakayohusisha washikadau wanaohusika katika masuala tata ya kusuluhisha mgomo uliopo wa madaktari. Nitakuwa na kujuza kuhusiana na hayo. Karibu sana katika jukwaa la KTN. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi usalie nami kuanzia sasa hadi tamati mwa kipindi hichi. Lakini kabla ya kuzamia mazungumzo, nianze na taarifa hii ambapo muungano wa KMPDU umetangaza kwamba madaktari wote wanaohudumu kwenye hospitali za rufaa katika kaunti zote watashiriki kikamilifu mgomo unaoendelea wa madaktari. Kulingana na katibu mkuu wa muungano huo Davji Atellah, madaktari hawatashurutishwa na yoyote kurejea kazini hadi pale matakwa yao yatatimizwa na serikali kuu. Mgomo huo wa kitaifa umeingia siku ya 7 hii leo.
We saw yesterday when the Ministry of Health reduced the salary of interns by 91%. And this morning they were filing the same in court. Yet we know this was done on the back door. This was done in contravening the CBA of 2017-2021. So in the morning, we managed to close the services and the emergency services that were being done at Kenyatta National Hospital. And we are here with all the doctors at KUTTRH to also close the services. We are here and we've made a resolution that even the bare minimum services, the emergencies that were being offered at KUTTRH are now closed. And that's the reality. And this will continue until the KUTTRH stops the casualization of doctors, where doctors are being employed on locums, where doctors are being employed on one month contracts, where doctors are being employed on 3 month contracts, and some are being given 7 years contracts. So there is no career progressions, there is no hope to get pensions, to be dignified as doctors with offering the services. So it's upon the government to make the decision to offer services to the Kenyans. They have been on a strike for a very long time. Today we are joining them. The KUTRH Board of Management have been on strike for quite a while. We are joining them. The KNH management have been on strike for a while. We are joining them. Because we saw at KNH where doctors were being paid a third of salary with their colleagues. They're contravening the ILO Convention C100. They are contravening the labor laws. We can't allow tyranny. We can't allow impunity. We can't allow injustice. And this strike will continue until where the government is ready to resolve it. On Friday, we'll have all the doctors coming to Nairobi for a demonstration, which will commence from Kenyatta National Hospital to a petition at Ministry of Health, then to the Treasury, and then to the Parliament. Then we'll move from there to COG. So on Friday, we will have a full day demonstration on the streets to illustrate the bewilderment or frustration that we have experienced at our places of work for the last 7 years, and to tell the government the seriousness that they need to take this matter.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufungulia jukwaa la mazungumzo leo katika kipindi chetu cha Jukwaa, tukiangazia hususan masuala yote yanayohusiana na mgomo wa madaktari ambao sasa umeingia siku ya 7. Kumbuka miungano mingine 8 ya madaktari itakuwa inajiunga na mgomo huo juma linalokuja. Tutakuwa tunajua zaidi kuhusiana na hayo kutoka kwa wadau kutoka kwenye muungano wa KMPDU. Nitakuwa namhusisha Moses Oigara ambaye ni daktari mwanagenzi. Asante sana kwa kuja. Nafikiri tutakuwa tunapata kujua lalama za madaktari wanagenzi moja kwa moja kutoka kwako. Vile vile nitakuwa pia namhusisha Daktari Kizito Shisanya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya majadiliano na vile vile pia ni mwenyekiti wa masuala ya sheria katika muungano wa KMPDU. Karibu sana daktari.
Shukrani, shukrani.
Naam, kauli tuliyoipata kutoka kwa katibu Davji Atellah, nafikiri utakuwa mnakubaliana nayo ama mnaikataa kwamba madaktari wa hospitali za rufaa watakuwa wanahusisha kikamilifu katika mgomo na hawatashurutishwa kurejea kazini mpaka pale matakwa yao yatakapotimizwa. Moses, upo katika mgomo, nafikiri ndio baadhi ya masuala ambayo yamechochea mgomo huu, matakwa ya kuwaweka madaktari wanagenzi katika nafasi ambayo ni ya hadhi.
Naam.
Kumekuwa na fununu, nataka aidha mtuambie kama ni za ukweli ama ni fununu bado za kuwepo kwa kupunguzwa kwa ile mishahara ama ile marupurupu ambao wanapokea madaktari wanagenzi. Hili ni ukweli ama bado tu ni porojo ambazo zipo mitandaoni?
Kwanza nitasema asante kwa kunialika leo kuzungumzia hili swala nyeti. Nafikiri ilikuwa jana tulipoona karatasi rasmi kutoka kwenye ofisi ya Wizara ya Afya iliyoandikwa kuelekea wakubwa wa SRC jana, ambayo ilikuwa inaomba kwamba mishahara yetu iweze kuangaliwa na kupunguzwa. Na ilitupata kwa mshtuko kubwa kwanza, kwa sababu tunashangaa mbona wakati huu, kwa sababu hata swala la mshahara haifai kuwa inazungumzwa kwa sababu kuna CBA ambayo ilisainiwa katikati ya serikali, kaunti na chama cha KMPDU kwanza. Koti pia ikapitisha kwamba document hilo lifuatwe na litimizwe. Kisha jana tunashtukia kwamba kumbe Wizara ya Afya ina mipango mingine. So kwa hivyo sisi sote tumeshtuka, hatuamini, tunashangaa. Pia sisi tuna maswali vile ambavyo wewe una maswali, pia sisi tuna maswali kabisa. Hatuelewi jambo ambalo linaendelea kwenye Wizara ya Afya.
Daktari, umekuwa katika mstari wa mbele kwenye majadiliano katika masuala yaliyoibua mgomo huu. Yanayozungumzwa na Moses na ambayo tumeona mtandaoni ni masuala ambayo yanaithibati kwamba kunayo mikakati ya kupunguza yale marupurupu ambayo yanalipwa madaktari wanagenzi. Labda kama ni kweli mmepata kujua ni kwa nini kutoka kwa Wizara ya Afya moja kwa moja, kama iwapo kuna swala kama hilo ambalo linataka kufanyika, sababu zake labda ni zipi?
Kwanza nikushukuru kwa kutualika tueleze, tujaribu kujieleza. Kawaida daktari huwa anahudumu katika hospitali, wateja wake ni wagonjwa, naye hajulikani hata ni nani, saa zingine hata muoni nyuso zao. Kwa wakati huu, wakati kuna shida kiasi, ndio inabidi tujitokeze tujaribu kutatua. Katika maongezi yetu tunazingatia sheria, tunazingatia makubaliano, maongezi yenye yamekuwepo hapo awali kwa miaka yenye imepita. Jukumu langu kama kiongozi wa hicho kikundi ama hilo kundi ni kuhakikisha kwamba kuna maelewano. Na jambo la mishahara halipo hapo. Halipo hapo hata kidogo. Kulikuwa na maagizo kadhaa kutoka kotini, na yale maagizo yanawashurutisha washikadau hasa ama haswa serikali kuu na watu wenye wanaandika ama wanaajiri madaktari kushughulikia hili jambo kama jambo moja. Wakati tunafanya haya maneno, nyuma yetu, kinyume na ile roho, ile usawa yenye tunatarajia, tunasikia kuna kukiuka, kuna unaweza hata uita kama ukora kiasi, kuna unafiki kiasi, sababu lile jambo limetokelezea jana, hata alitokelezei kwa meza, linatokelezea muda jua tu, kumbe hii ndio wanapanga. Wangekuwa wamepea madaktari barua Januari.
Kwa hivyo hakuja kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja ya wazi katika meza ya majadiliano. Ni swala ambalo lipo nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia unasikia neno moja, unasikia tutabadilisha sheria, tutafanya hivi, na hiyo inaenda kinyume na
Makubaliano.
makubaliano yenye tulikuwa tumeweka.
Kwa hivyo hatujapata ithibati ya iwapo hiyo barua ipo na tukaweza kuiona.
Barua tumeiona. Barua tumeona ile iliandikwa kutoka kwa waziri wa afya na ile imeandikwa kutoka kwa SRC tumeona.
Labda mngeweza kuja nayo ingekuwa ni bora zaidi, lakini tutahakikisha kwamba tunaweza kuipata na kujua iwapo kuna ukweli na ithibati katika hilo.
Na nichangie tu kiasi, hilo sio jambo la muhimu kwa sasa. Wanaleta ile jambo kuchokora.
Hilo ni jambo ambalo nilikuwa nataka kujua iwapo nilipo, kwa sababu ni jambo ambalo limezungumziwa kwa sasa. Tukiingia kwenye mazungumzo mengine, kumekuwa na amri ya koti imetolewa nafikiri mchana wa leo ama asubuhi ya leo kabla siku kuisha, kwamba wote washikadau wanaohusika katika mazungumzo yanayohusiana na mgomo wa madaktari waweze kujitokeza na kufika katika vikao vya majadiliano kuanzia nafikiri kesho kama sijakosea. Sijui kama ni swala ambalo mko tayari nalo, kwa sababu mazungumzo yamekuwepo, lakini nafikiri kulingana na amri hii ya koti iliyotolewa, kunafaa kuwepo na kuhusishwa kwa serikali za kaunti, Wizara ya Afya, tume zile za huduma za umma na vile vile tume ya masuala ya mishahara.
Mkutano huu mnauchukuliaje? Ama namuona daktari ni kana kwamba anausikia kwa mara ya kwanza.
No.
Naam.
Agizo no, nakusikiza na nashangaa. Agizo lilitolewa kitambo, likatolewa tena wiki jana, wakatapatapa kiasi.
No. No.
Tumekuwa kwa mkutano na hawakuji, wanasema sisi ndio hatukuji, wanatuma wakili. Kwa hivyo kama kuna agizo lingine leo tofauti na lile, ndio sijapata habari, lakini tumekuwa na agizo wakutane serikali zote, wenye wanaajiri wote watatue, na lile ndio jambo kubwa. Masuala yenye tumewaeleza katika ile notisi ya kwamba tunaenda kwa mgomo, yale masuala yote yalihitaji kushughulikiwa, kwa sababu si swala moja, si swala mbili. Hata madaktari wanagenzi ni jambo moja, kuna masuala mengine mengi, hata na madeni pale, kuna jinsi wanavyotunza madaktari wetu, na hili jambo linahusu wananchi kwa jumla.
Masuala mengine.
Ni vile tu sura yenye iko mbele ni ya madaktari.
Naam, tutakuwa tunagusia masuala mengine, lakini nipate kujua kwa upande wa Moses, watu wanajiuliza madaktari wanagenzi labda wanafanya majukumu gani ya hospitali?
Naam. Naam.
Wengine wanahisi wanafanya majukumu mazito zaidi hata kushinda madaktari. Sijui kama madaktari watakuwa nakubaliana, lakini labda kwa kutaka kuelewa mnafanya majukumu gani mnaposubiri labda kuwa madaktari rasmi katika kile kipindi cha wanagenzi?
Naam. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba hilo jina wanagenzi linatumika na wanasiasa kujaribu kupunguza kazi ambayo na pia ile kazi ambayo umefanya kazi kupata cheo cha daktari na pia kujaribu kupiga siasa nayo. Kwa sababu kwanza kabisa mimi ni daktari kamili, nimesoma shule miaka 7, nimesoma darasani, nimeenda hospitalini, nikafanya mitihani, nimeona wagonjwa, nimesaidia katika kuwatibu na nikahitimu kuwa daktari. Mwaka uliopita mwezi wa Julai tulimaliza shule, tukagraduate. Kwa hivyo sisi ni madaktari kamili. Ni vile tu hilo jina wanagenzi linatumika katika dunia kote kuweza kutambulisha madaktari ambao wanaingia kazini kutoka shule. Uende Ulaya, ukuja hata hapa kwenye majirani yetu ya Afrika Mashariki, Tanzania, Uganda, hilo jina lipo, lakini sio ati linamaanisha wewe si daktari. Ni tu jina ambalo linatumika kuku identify kama daktari ambaye ameingia kazini. Haya, tunapoenda katika, kwa sababu nimeona swali lako ni kwamba kabla nilijibu, kabla nifike hapo, kabla tuweze kuhitimu, unapata sisi huwa tunasoma tukienda hospitalini.
Majukumu yenu yako tofauti vipi na daktari?
Miaka yetu ya kwanza tatu tuko darasani kutoka saa karibu kwanza kama mimi kutoka saa 1 asubuhi mpaka karibu saa 10, saa 11 jioni tuko darasani kwa miaka ya tatu. Tunafanya vitu vinaitwa basic sciences. Kisha unapopita mtihani kwa mwaka wa tatu unaenda hospitalini. Kwa hivyo masomo yako ni hospitalini na wagonjwa moja kwa moja na pia darasani. Kwa hivyo hapo ndio masomo yako. Unapohitimu sasa unakuwa daktari. Na muhimu mwaka moja ambao tunasema ni wanagenzi, unapoenda hospitalini unafaa kwa jinsi ambavyo law inasema unafaa kufanya rotations 5. Pediatrics, kushughulikia watoto, obstetrics kushughulikia mambo ya wanawake, surgery, internal medicine, kisha ufanye psychiatry na public health. Kila department isipokuwa psychiatry unazunguka kwa wiki 11. Psychiatry na public health ni wiki 8. Kwa hivyo ukizijumlisha zinakuja karibu kwa miezi 13. Kwa hiyo mwaka moja unafanya kazi bila kwenda leave, tuanzie hapo. Kisha unapoenda hospitalini, wewe ndiye daktari ambaye unapatana na mgonjwa wa kwanza. Hakuna ati mimi ni mwanagenzi, mimi sipatani na daktari. Kwa sababu utapata Wakenya wengi wanapoenda hospitalini wametibiwa na watu wanaitwa wanagenzi bila wao kujua, kwa sababu mimi ni daktari, mimi si mwanagenzi. Haya, majukumu ambayo tunafanya, tuseme kwa mfano, kazi ambayo sisi tunafanya, unaingia kazini tuseme asubuhi saa 12, unafanya kazi mchana wote. Inapofika jioni, watu wengine wakienda nyumbani, unabaki hospitalini, unafanya kazi usiku huo. Inafika asubuhi, unafanya kazi bado hiyo siku nyingine, sasa inakuwa masaa 36, kisha unaenda nyumbani, unapumzika usiku, alafu kesho yake bado masaa saa 12 uko kazini tena. Ulishapata usiku wako wa kupumzika, usiku mwingine unafanya kazi masaa 36 mengine. Kisha weekend inapofika, unaingia kazini Friday asubuhi kama unafanya kazi weekend. Unafanya kazi hospitalini mpaka Monday jioni. Unaona, hiyo ndio inaitwa weekend call. Unaanza Friday asubuhi mpaka Monday jioni. Naam, Jumatatu jioni kabisa. Naam, katika hiyo hospitali ile kazi ambayo unafanya, wewe ndio unaona wagonjwa kwenye ward, wewe ndio unajua hali yao iko vipi, wewe ndio Fanya uchunguzi, unadhibiti uchunguzi gani ambayo mgonjwa anafaa kufanyiwa. Aya, ukiitisha uchunguzi huo wewe unafuatilia majibu. Unakuja unapatia instructions kwa wanaofaa kupatia madawa, madawa ni haya na haya na haya. Kisha wakubwa wetu ambao tunaita ma consultants wanapokuja tuna discuss nao kila mgonjwa moja kwa moja. Kama kuna jambo ambalo linafaa kubadilishwa kwa mgonjwa linabadilishwa. Alafu baadaye mimi mwenyewe kama mnavyosema mwanagenzi, lakini mimi ni daktari, mimi ndo hayo nitakuja kufanya hayo mabadiliko kwa hiyo mgonjwa. Kisha kumbuka, sio hospitali imefungwa, bado ugonjwa unazidi kuingia. Wanapoingia ni mimi nafaa kwenda kuwapokea, ni waadmit kwenye ward. Wakikuja bado ni mimi nafaa kufanya hayo matibabu kwao. Kisha kama hiyo siku kunafaa kuwa na surgery inafanywa, ninafaa kuacha kila kitu ambacho kama hata kama sijamaliza niende surgery, tukishamaliza nirudi tena kwenye ward nifanye hiyo kazi. Unaona?
Daktari, ninavyosikia kutoka kwa Moses ni kama tunapokwenda hospitali tunakutana na kina Moses wengi zaidi kushinda kina Daktari Kizito.
Naam.
Sijui, najua kuna sheria ambayo inasema kuna mwaka mmoja wa kufanyika kwa yale masomo ambayo ndio hiyo internship unayoita wanagenzi, na inapokamilika wanafaa wapewe leseni ya kuwa madaktari. Hii ni sheria ambayo imekuwepo, lakini je, tatizo lenu ni kutolipwa kwa madaktari sawa sawa wanagenzi, ama ni kutopewa kwa zile leseni kama mnavyotaja? Kwa sababu sasa hivi kuna swala ambalo limeibuka la nafikiri kuwepo kwa madaktari 4,000 kila mwaka ambao wanaingia katika sekta ya afya. Sijui kama kuna ukweli gani huo, lakini hili linaleta tofauti gani? Kwa sababu tunaona madaktari wanagenzi wakiwa wanafanya kazi kama madaktari wengine, lakini bado wanaitwa wanagenzi kama Moses anavyotaja.
Katika sekta ya afya tuko na viwango kadhaa ya utaalamu. Kila mtu mwenye unakutana naye hospitalini, kwa milango ya hospitali, hata anaweza kuwa ni mwenye kusaidia, anaweza kuwa amehitimu kidogo, hata yule anafagia anaweza kuwa amevaa koti. Wote ni madaktari, wakitoka nje wote ni madaktari.
Daktari.
Na hatukatai wanaitwa hiyo madaktari. Hata wale wako nje wameweka vibanda wanajiita madaktari, huwa hatukatai. Lakini ikifika wakati wa kuhudumia wananchi, tuko na viwango kadhaa. Kiwango cha kwanza kwa madaktari ni ya intern, mwanagenzi, na yule amehitimu miaka 7. Kwanza amekwambia alifanya mtihani ya kidato cha 4 mwaka gani?
Mwaka wa 2015. Imagine.
2015.
Naam.
Hesabu zile miaka mpaka saizi hajaenda kuhudumia wananchi, kwa sababu ni kama tunawaiviza, tuko jikoni, wanaiva, wanapikwa, wanapikwa.
Wanapikwa.
Ndio sababu kiwango cha udaktari, utaalamu wetu kiko juu, hata ukilinganisha na nchi zingine zenye ziko hapa. Hata wenye wako Ulaya wanawatamani sana wahamie kule. Sasa tumefika pale penye akiingia bado tunapasha, yani ndio chakula kive vizuri. Ndio hiyo mwaka mmoja. Hiyo mwaka mmoja anakuwa mstari wa mbele. Na wakati yako mstari wa mbele, kila jambo analotenda mimi niko na jukumu kuhakikisha ni la kufaa mgonjwa. Sio tu aende nje kuanza kufanya chochote. Na tunamchunguza kwa hali yake, yeye anajua ama ajui, ana makosa ama tabia zake, kila kitu, anaongelesha wagonjwa vizuri ama hapana.
Na uangalizi.
Ninakuwa wakati mgumu kwao na kwetu wenye wana wa supervise. Sasa ukitoa hiyo alafu wapatie license direct, utaanza kupata watu wenye kulikuwa na shida hapa na pale, na watu wenye wanaumia na wananchi. Shida kwangu kulingana na mimi sio hiyo pesa kidogo, na sio 4,000. Mimi hushughulika kuchunguza wale na kuona wale wenye wamehitimu 1,200, 1,500 kwa mwaka.
Naam.
Hao walihitimu mwaka jana toka mwezi wa 7 ni 1,200.
Naam.
Wenye wanahitimu kutoka mwezi wa 7 wenye wanakuja elfu ingine mia moja, 1,200.
Kwa mwaka wanakuwa wangapi?
1,200, 1,500.
Naam.
Mwaka mzima kuanzia mwezi wa kwanza hadi Disemba.
Yes. Yes.
Naam.
Vyuo vikuu vyote shida iko pale, wenye wanapanga, wenye wanahesabu pesa, wanashikilia, wanatuambia 4,000. Madaktari sisi tunajua tumesema ni 1,200, 300.
Naam.
Hata wenye wanatoka nje hawapiti 300. Lakini wakitaka kuongeza wengine pale, shida zao wanataka na waseme hao madaktari wanaongea juu yao ni gani, hata kwa hesabu zao hawapiti 1,200. Na kwa miaka kadhaa wamejua.
Tulikuwa milioni 15, tukafika milioni wananchi milioni 20, tumefika milioni 55. Hatuwezi kuwa tunapangia vitu zilikuwekwa miaka 10, zile nambari,
Idadi.
idadi kufika saa hizi tunatumia ile idadi ya madaktari. Tunajua kwamba chuo kikuu cha Nairobi, chuo kikuu cha Kenyatta, chuo kikuu cha Moi kitaleta madaktari idadi fulani. Kwa hivyo tukipiga hesabu, tukifanya bajeti, inatakana hiyo imepangiwa. Na tukikosa kupangia mwaka jana, madaktari wakaenda kwa mgomo, tena tusikosa kupangia mwaka huu. Lakini ikifika mwaka huu alafu unaanza wakati wameenda mgomo unasema tupunguze. Ndio hiyo naita hiyo ni unafiki
Naam, tuangalie suala la mkataba wa mwaka 2017 Julai ambao nafikiri ulikuwa unafaa kuwepo kwa miaka 5 na ulitamatika mwaka jana kama sijakosea. Ni mkataba ambao mnahisi haujatekelezwa kikamilifu na koti ilikuwa imeamuru kuwepo na mazungumzo mapya kwa sababu ya kutamatika kwa mkataba ule mwingine, lakini nyinyi mnalalama kwamba hatuwezi kuwa na makubaliano mapya kwa sababu yaliyokuwepo hayajatimizwa.
ya kukosa.
Hili linaweza kuwafikisha kupata kwenye suluhu, kwa sababu iwapo makubaliano yaliyokuwepo hayajatimizwa lakini yamefika tamati na kuna nafasi ya kuwepo na makubaliano mapya, wasiwasi wenu uko wapi katika kukua kwenye makubaliano na meza mpya ya mazungumzo wakati huu kwa sasa, kwa sababu tunaona kwamba mkataba ambao upo sasa hivi wakati wake wa kufanya kazi umekwisha?
Kulingana na sheria, sasa mimi naongea kama mwenyekiti wa sheria.
Na masuala ya sheria kwenye KMPDU. Naam.
Kulingana na sheria, mkataba wenye uliokuwepo hata ulipoisha, kulingana na vile mnatenda kazi na makubaliano, ule mkataba ndio mnazidi kutumia kwenda mbele hadi muweke mkataba mwingine baada ya mazungumzo. Na mazungumzo ni ya pamoja, collective bargaining agreement. Mumezungumza, chukua hili, wachilie hili, chukua hili, mkatia sahihi. Ikiwa hawa jamaa wameshindwa kutimiza ule mkataba, tukaenda kwa maongezi. Yale majadiliano, koti ikaamrisha mwaka wa 2023 wakai stretch, wakaivuruta kwa muda. Iliisha baada ya miezi 13 badala ya miezi moja ama miezi 3 zaidi. Conciliator anasema wanatakana walipe sisi deni. Deni madaktari, kila daktari walikuwa wanakata kidogo ile pesa basic salary. Wakihesabu imepita bilioni 1, bilioni 2. Ukihesabu kufika 2021. Na ukiendelea kwa sababu unatumia ile mkataba wa 2017, kwa hivyo haijaishia pale. Ukienda 2024 pia imezidi. Sasa sisi tunajua kulikuwa na majadiliano, tunajua iliisha. Hawezi kutuzungusha tena penye tumefika tena turudi maongezi ya juu ya ile mkataba. Ile inahitajika ni mkataba mpya, na tumepeana proposal, wamepeana counter proposal. Lile ni takwa letu lingine kwamba wamalize CBA. Sababu hiyo ndio agreement, hiyo ndio reference tunatumia tukiongea nao. Wao wako na nguvu, wako na mamlaka, lakini sisi tukikuwa na shida tunatumia CBA. Kama hakuna, wanaanza kunyanyasa. Ndio sababu yale ni matakwa kadhaa kwa ile notice, matakwa hata ukiangalia KNH, ukiangalia KTRH, ukiangalia Moi, ukiangalia Ministry of Health, tunataka CBA. Ile tu ni kama barua, ni kama contract. Mtahudumia wadaktari wetu hivi na wao watafanya vitu fulani.
Naam, nitakuwa narejea nipate maoni ya Moses kuhusiana na vile vile makubaliano ambayo yatakuwepo. Nafikiri ni kipengee kimoja ambacho kinawahusu, lakini je, mnahisi kama wanagenzi wangefanya zaidi katika kuweka makubaliano ambayo yatawasaidia labda wanaokuja mbele yenu baada ya nyinyi kuweza kuingia katika sekta rasmi ya afya kama madaktari? Naingia madukani mtazamaji, nitakaporejea nitakuwa naendelea kupata kauli za wadau kutoka kwenye muungano wa KMPDU kuhusiana na mgomo wa madaktari unaoendelea kote nchini. Usiende mbali.